Naam, hii ni Wasafi Media kutoka mkoani Morogoro. Leo ikiwa ni Jumapili ya pili ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Watoto zaidi ya 400 wanaosali na kuabudu katika makanisa ya EAGT Tanzania wamekutana mjini Morogoro kwa ajili ya kuabudu na kumsifu Mwenyezi Mungu pamoja na kukumbushana mambo kadha wa kadha yanayohusiana na masuala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Michezo mbalimbali katika hafla hii ilifanyika na watoto hawa, ikiwa ni pamoja na kucheza, kuimba nyimbo, kukalili mistari mbalimbali iliyoandikwa kwenye Biblia. Miongoni mwa watoto waliokonga nyoyo za watazamaji ni Prisensia. Prisensia alipewa nafasi ya kupanda katika madhabahu ya kanisa hili la EAGT ushirika wa Chamwino na kuanza kutoa neno. Mara baada ya Prisensia kuanza kutoa neno, alianza kububujikwa na machozi, jambo ambalo liliwafanya watazamaji na waumini wengi waliofika katika kanisa hili kukaa kimya.
Kuna roho tu ikanipitia, nikasema lakini kweli nitaenda pale si nitatetemeka kweli. Lakini kwenye maombi nikasema hapana, nitaperform vizuri tu, Mungu yuko nami, amina. Kaendelea hata nilipokaa hapa, nikaendelea kutazama watu, nikasema watu wengi namna hii kweli nitaenda kuperform vizuri. Mungu onyesha upendo kwangu, nipende Mungu, ni roho ya kutetemeka hii ishindwe kwa jina la Yesu. Yaani nikienda pale nisione tena watu, nikuone wewe Mungu. Nashangaa nimefika hapa, uoga wote umeondoka. Nikasema ee Mungu asante. Nilidhani ukisimama hapa mbele basi utaanza kutetemeka, utaanza kutetemeka, kutetemeka. Lakini nilipofika hapa nikaona cha ajabu, Mungu alipokuwa wa ajabu. Nikaona mbona sioni watu tena, bali ninaona kama Mungu yuko. Sema hapana, nitaperform vizuri. Najikuta tu nalia mwenyewe, nasema nitaperform vizuri, nitaperform vizuri.
Wakati unahubiri tulikuona ukibubujikwa na machozi, labda ni kwa nini ulikuwa unahubiri na huku unalia?
Nilikuwa najisikia uchungu, zile sauti zilikuwa zinaniambia, oh, hauto perform vizuri. Nilipokuwa nimelala, ilikuwa ni ndoto. Nishangaa kuna mtu alipiga hodi ndani, nikamfungulia. Akaniambia hivi, mwanangu utaperform vizuri. Sura yake lakini sijaikumbuka bado. Akaniambia mwanangu utaperform vizuri. Utaperform vizuri sana na Mungu akubariki. Basi akatoka yule mtu. Nashangaa tena mlango tena unagonga. Nikafungua, akaingia akasema, huyo alioingia mara ya kwanza kakudanganya, wewe hauto perform vizuri. Tena ukienda pale mbele utaanza kutetemeka na utakuwa unaoga. Nikastuka, nikaanza kukemea, nikasema nitaperform vizuri, nitaperform vizuri, nitaperform vizuri. Nilipoamka nilikuwa natetemeka.
Tumezungumza pia na mchungaji kiongozi wa kanisa hili kutaka kujua ni kwa namna gani haswa wanaiasa jamii kuwalea watoto hawa kiroho na kimwili.
Jina langu naitwa Askofu Dr. Peter Dennis Manianguru. Ni askofu msaidizi wa kanda hii ya Morogoro. Wito wangu mimi kwa wachungaji lakini pia hata na wazazi kwamba mtoto mdogo ni kiumbe ambaye ana moyo wa kupokea mambo, ana moyo wa kupokea mambo, ana hali ya kupokea mambo. Kwa hiyo katika wakati wa utoto tuweke bidii, tuweke bidii kama ambavyo Mungu anasema na sisi kupitia maneno yake. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati anaeleza sana juu ya namna ambavyo tunapaswa kumlea mtoto. Kwenye kitabu kile cha Mithali anaeleza kwamba tusiache kuwasaidia watoto wetu katika kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Watoto walikuwa zaidi ya 400, watoto walikuwa zaidi ya 400, na bahati nzuri wamekuja mpaka tena watoto wengine ambao sio washirika Baada ya kuona heka heka hizi za watoto nao wamekuja. Kwa hiyo hatujapata idadi kamili, lakini wamezidi zaidi ya 400 kulingana na namna tunavyo.